Mtazamaji wa Tanganyika TV, nikija kwenye soka nasema sporo oye. Hayo wengine wanaitikia oye. Sawa, hapa nipo Stade de Baba Juma au Baba Juma Stadium, uwanja ambao unapatikana kusini kabisa mwa kambi, mkabala kabisa na zizi za mang'ombe hapa. Hapa anakuja kushuhudia ni jinsi gani wachezaji hawa wa L3 au wachipukizi wanavyoiandaa mazoezi ili kuweza kukabili wa timu kubwa kabisa ambayo ina jina kubwa hapa kambini, timu ya Bilombe. Hapo wanapiga mazoezi kama unavyoona. Klabu hii bado tu ni changa, alafu ishashangaza watu sana katika ligi ambayo hapa. Ilianza kuitoa klabu ya Young Boys, pia ikaja kuitoa klabu ya Feba. Ukiangalia timu zote mbili hizo ni timu kubwa kabisa ambazo zimejijengea jina kubwa kambini hapa. Na leo hii wamekwenda kupangwa na timu ya Bilombe. Je, tutarajie kitu gani kutoka kwao? Watazidi fimbo ni ile ile ambao wanaichapa timu zingine au safari yao imeishia hapa? Tanganyika TV ikucheza mbali sana, imekuja katika mazoezi yao iweze kukuonyesha ni kiasi gani vijana wanavyosakata ngozi ya kulipwa hapa pamoja na mashabiki. Na Baba Juma ana kauli gani ambayo anawaambia watazamaji wa soka pamoja na kocha, president wa timu na captain. Okay, twende pamoja ukaangalie ni kipi ambacho wanachokiandaa na ni hatua ipi au tuwaambie ni fimbo ipi ambao wanaiandalia klabu ya Bilombe. Hapa nakutana na Baba Juma. Habari ya saizi kiongozi?
Salama baba.
Mambo yanaenda?
Mambo iko fresh.
Okay, waambie kitu wapenzi wa soka, maana mmepangwa na Bilombe. Nini kauli yako?
Sawa, na mimi nimeshukuru sana kupangwa na timu ya Bilombe kwa maana niko hapa muda wa miaka 12 nilikuwa nikitafuta timu ya Bilombe tukacheze nayo, kwa maana mimi ni daraja la pili. Nikashukuru Abe Mayele Kinwa kuweka ligi ya kukusanyisha timu ya divizio ya pili na divizio ya kwanza. Nikaona nimebahatika kupata timu ya Young Boys. Timu ya Young Boys nikawa nimeangusha. Nikakutana na timu ya Feba nikawa nimeangusha. Na hivi sasa nimepambana na Bilombe, nilikuwa namsubiri Bilombe kwa muda mrefu sana. Ili kwa maana hivi sasa hatujui kisi tutafanya naye, lakini mpira ni mviringo. Bilombe asijete kwa maana ni timu ndogo, aione Chipukizi ni timu ndogo sana. Bilombe inajiamini, timu ya Chipukizi inajiamini. Muda wote ule mafanikio yatakuwa ni mazuri.
Kwa nataka kusema ile fimbo ambayo mlicharazi hizo hivyo vigogo viwili ndo ambao mtakayoitumia tena.
Laani fimbo sijaitupa chini, fimbo iko juu juu tu inatafuta mwenyewe atakuja tu inapiga tu basi.
Kwa Bilombe unawapa salamu zao, kipigo kipo pale pale.
Bilombe basi mpira utachezeka, mpira ni mviringo, lakini naona kama mambo yataenda vizuri tu.
Nini ambacho unawaambia mashabiki wa Chipukizi wanaokutazama sasa hivi?
Nimewaambia washabiki wa Chipukizi wajiandae siku ya Jumanne waende wakaone mechi ya Bilombe na Chipukizi, wajiandae, yaani wavae vizuri kwa maana ushindi najua Mungu atatutetea tu.
Lakini kitu gani kinachokupatia kiburi ya kusema kuwa lazima ushindi ni wa kwenu?
Mimi nimeona kwenye timu ya Bilombe hakuna wachezaji zaidi wanaweza tisha timu ya Chipukizi, kama wachezaji wote wamelingana miaka, mpira tu utakuwa ni mzuri tu basi.
Bilombe unawaambia kitu gani?
Bilombe naiambia ije tu vizuri, ije imejiandaa vizuri na mimi nitajiandaa mpira, dakika za mpira zikiisha basi maamuzi yatajitokeza tu.
Haya, asante sana ni Baba Juma. Tuangalie captain wa timu na mwenyewe anasemaje. Fantastic, tayari nakutana na captain wa timu ya Chipukizi, atajitambulisha mwenyewe. Okay, unaitwa nani?
Matias Azadi.
Matias Azad. Umeonyesha kandanda nzuri katika mechi zote mbili hizo ambazo umechukua ushindi. Je, mechi yenu nyie na Bilombe, tutegemee kile kipaji chako au zile chechecheche zako ndani ya uwanja?
Okay, kwanza nashukuru sana kupata nafasi ya kusema mbele zenu. Mechi ya Bilombe itakuwa mechi nzuri tu na tutacheza tukiwa tunajiamini kwa talenti kubwa. Asante sana.
Okay, wana mabeki wakali sana. Vipi hapo patakuwa rahisi kupata mpenyo?
Mimi najua kwamba ni watu wanaotumia akili na mimi itabidi nitumie akili ili kuwapita. Akili, kasi na nguvu inabidi ifanyike.
Hivi utaalamu wako unakuja kutokana na nini?
Utaalamu wangu unatokana na kipaji kwanza. Pili ni mimi ni mpiga chenga mzuri. Tatu, na uwezo wa kukimbia mbio.
Nini ambacho unawaambia mashabiki wako? Wategemee kitu gani katika mchezo huo?
Mashabiki ninachowaomba kwamba wajitokeze kwa wengi tu, ushindi lazima tutakuwa nao sisi.
Una ujasiri wa kusema ushindi mtaupata kwa mechi hiyo au?
Nina ujasiri maana tunaandaa mechi na tunajiandaa vilivyo, kiali na mali tuko fresh.
Salamu ipi ambayo unawaambia watu wa Bilombe pamoja na wachezaji wao?
Bilombe ni timu nzuri, ni timu kubwa hapa kambini. Kwa hiyo nawapenda na ni marafiki zangu pia. Asante sana.
Ni timu ipi ambayo unatamani kuichezea?
Hapo nitakuwa sina jibu kamili, maana timu ni nyingi sana nzuri hapa kambini.
Okay. Safari njema bana. Okay, kocha. Bila shaka huyu ndo kocha ambaye ameiwezesha timu hii ya Chipukizi kuonekana timu bora kabisa kutoka katika daraja la pili. Amefanya vitu vingi sana, yaani sifa zake sijui nitaanza kuzitaja vipi, maana I say mama anapendeza, ukimwona bado kijana tu, japo acheki, lakini ndo hivyo. Habari ya saa hizi kocha?
Salama kiongozi wangu, salama.
Safi kabisa. Eh bana, tayari mmekutana na Bilombe. Ni timu ambayo mlikuwa mkisubiri kwa hamu kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Kama nilivyowafuata kwenye mitandao ya kijamii mkisema kuwa akina Feba na Young Boys wamekumbana na kitu ambacho hakiwastahili. Timu ambayo mlikuwa mkisubiri ilikuwa ni klabu ya Bilombe. Tupe nini ambacho kilikuwa kunakupatia ujasiri au ambacho kilikuwa kinawapa nyewe wote kusema kuwa mtaifunga klabu ya Bilombe? Nini siri yenu?
Siri yetu ni mazoezi, naona vijana wanajiandaa vizuri na vijana wenyewe nawaamini sana. Bilombe sio kitu kwetu. Maana Bilombe ni timu ndogo kama zingine tu. Kama Ngamwize, yani Feba, ndio gisi walivyo. Kwa hiyo Bilombe wajiandae vizuri, bila hivyo kabisa na waibisha vibaya sana.
Okay, vizuri. Katika kikosi chako ni wachezaji wangapi ambao hawatakuwa ndani ya mchezo au hawatakuwa kwenye mudi?
Mimi nadhani wachezaji wote wapo tayari, wameenea. Wameenea kabisa wote.
Wote wapo sawa.
Ndio.
Vizuri sana. Je, ni mfumo upo ambao tunategemea tuone? Ni 4-4-2 au ni siri yako?
Swala la mfumo ni swala langu mwenyewe, unajua na wachezaji wangu. Kiongea hivyo kwenye maredio, yani nitakuwa vile kama natangaza mfumo wangu sasa.
Okay. Kwa hiyo mechi tutarajia ushindi.
Ushindi lazima kabisa, maana washabiki wangu washazoea sana kufurahi. Lazima tena wafurahi.
Mnatoka hapa mnakwenda kuchezea katika uwanja wa MD. Mechi zenu zote mlikuwa mkizipiga hapa katika uwanja wenu wa nyumbani. Kule mtakuwa kama vile mupo kwenye ugeni fulani. Je, uwanja huu tutatiza baadhi ya wachezaji?
Wachezaji wangu wana mazoea sana uwanja mkubwa. Kwa hiyo uwanja ule wa MD ni uwanja ambao wanazoea wenyewe, maana amepiga yangu boys bao 3-0 pale kwenye uwanja ule ule.
Freshi sana. Kwa hiyo nini ambacho unawaambia mashabiki wako? Labda wanaweza wakapeleka matokeo mfukoni kule mambo akageuka. Hebu waambie kitu.
Ya mashabiki wende pale kwenda kufurahi tu, maana matokeo tayari tunayo sisi wachezaji. Kwa hiyo hatuna wasiwasi. Matokeo ni yale yale kama dakika 90, ila tutashinda tu mchezo.
Bilombe na kikosi kizuri sana. Ina midfield wazuri, washambuliaji wazuri, mabeki wazuri pamoja na golikipa. Ni mbinu ipi ambayo utakayoitumia zaidi ili kuweza kupata mpenyo na kuweza kujichukulia ushindi kiurahisi kama unavyosema?
Mbinu ambazo unaweza kutumia ni nyingi, kuangalia jinsi mfumo wao utakuwa, ndo na mimi nitabadili pale pale mfumo wangu. Kwa hiyo nao mbinu nyingi sana za kuwashambulia wale ili nipate bao za mapema mapema.
Mazoezi naona mara nyingi mnafanya asubuhi.
Ndio.
Jioni si wengi ambao wanaofika. Inatokana na nini?
Wachezaji wengi jioni wana majukumu ya kifamilia. Na ndio maana tunapiga asubuhi, wale wenye majukumu ya jioni wanatoka kuingia kwenye majukumu yao.
Ni neno lipi ambalo ungetaka kuambia wote wanaokutazama kwa sasa hivi?
Neno ambalo nataka kuambia, ufike wengi washabiki uwanjani, ushindi ni lazima tuchukue.
Okay, mtazamaji, kama ulivyosikia maoni ya kocha na mambo yake jinsi alivyoyapanga. Kwa hiyo wengi wanasema lazima ushindi ushuke huku kusini mwa kambi. Hapa Baba Juma Stadium, sherehe ziwekwe hapa. Okay, na mtazamaji wa Tanganyika TV, hapa ndo tumefikia kikomo cha kipindi chetu. Lolote lililo na mwanzo lazima liwe na mwisho. Tulikuwa tumefika hapa katika uwanja wa Baba Juma Stadium wa L ya 3 ambapo timu ya Chipukizi wanapiga mazoezi. Lengo letu kubwa lilikuwa ni kuwa nini ambacho na wamejiandaa kiasi gani kwa kuikabili timu ya Bilombe, timu ambayo imejizolea umaarufu mkubwa ambao ina kombe takriban 14 za kambi ya Nyarugusu. Kwa hiyo mtazamaji wa TTV, angalia vizuri, usikose kulike na kusubscribe channel yako ya TTV. Chazi Msambia, nyuma kamera alikuwa Sebastia. Bye bye.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.